Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Watoto wachanga unatakiwa kuwa na uwezo wa kuhudumia, kuwa na uwezo wa kuhudumia. Kwa hiyo masomo yote yanapofundishwa unatakiwa kuwa tayari kabisa kwa ajili na wewe ya kuweza kuwanywesha, kuwalisha wengine. Itatokea siku nitakwambia simama, fanya labda huduma fulani ambayo imekuwa ikifanywa, basi maana yake uwe tayari kufanya. Kumbuka kwamba wakati wa Ibrahim hapakuwa na Biblia. Wakati Ibrahimu ameitwa na Mungu na yote anayoyasoma katika Biblia, Ibrahimu hakuwa na kitabu chochote kinachoonyesha kwamba Mungu ametoa maelekezo haya na haya na haya. Kwa hiyo alikuwa anategemea kusikia neno moja tu na akalikamata hilo hilo. Ibrahimu alipoambiwa kutoa zaka, hakuhitaji semina za uamsho ili aendelee kutoa zaka, lakini tu lile neno moja alilosikia tu akajua Mungu amesema, basi akawafundisha watoto wake mpaka wajukuu wote wakaendelea kupita mtindo huo huo tu wa kumcha Mungu hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi tunapata marudio mengi sana. Kwa hiyo ni vizuri tuweze kuyafanyia kazi kwa upana zaidi. Nitaomba. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru tena kwa ajili ya siku mpya leo. Tuko miguuni pako kuweza kula chakula cha uzima. Naomba tusaidie katika uelewa na kupokea na kuyafanyia kazi yale yote unayotaka tufanye. Najiweka mikononi mwako nikiwa sauti yako tena jioni ya leo. Naomba Mungu Roho Mtakatifu ukaseme nami na ukanitumie kwa chombo chako kwa jina la Yesu. Amen. Basi tunaingia moja kwa moja katika somo letu linaloitwa ubatizo. Ubatizo wa maji mengi ni agizo. Ni agizo la kila mwanafunzi wa Yesu. Kama unajijua umeshaingia katika wanafunzi wa Yesu, basi hii ni haki yako ya kiroho. Haki yako ya kisheria ya kiroho uweze kubatizwa. Na hauhitaji msukumo, kwamba kujisikia msukumo ndio uweze kubatizwa. Lakini unahitaji kujua tu kwamba nimeagizwa kwamba nibatizwe. Na tunapozama sana kwenye maandiko tutagundua ya kwamba maagizo hayana mjadala, kinachotakiwa tu ni kutii. Na usipotii agizo lolote ambalo Mungu ameliagiza, tunayo maandiko ambayo yanatuthibitishia kwamba mtu asipotii agizo katika Biblia anaitwa nani? Hatujasoma. Anaitwa mchawi. Agizo lolote katika Biblia. Sasa jitathmini mwenyewe, jipime, jichunguze kwamba je, kuna maagizo ambayo huwa unayakiuka? Unakwenda kinyume nayo wakati Mungu anakuagiza? Huyafanyi? Usipoyafanya unaitwa mchawi. Hebu tuone Isaya 15 na ule mstari wa 22. Tuanzie wa 22 mpaka wa 23. Anasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana?
Yaani unaweza ukalinganisha na kutii? Hakuna utakacholinganisha. Sadaka huwezi ukalinganisha na kitu ambacho Mungu anataka, kutii sauti ya Bwana. Angalia, kutii ni bora kuliko sadaka, yaani dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Unafika unasikia kama hivi ambavyo umeingia kwenye mafundisho, kwenye ibada, unasikia, unaona kusikia, kumbe ni kufika kwenye ibada na kusikia ni kuliko mafuta ya beberu. Maana yake vitu vinavyoonekana ni vya thamani kumletea Mungu. Lakini nasema kwamba oh, sina sadaka, siwezi kwenda ibadani. Unaona, Mungu anasema kusikia ni bora kuliko sadaka. Kwa hiyo anakutaka usikie anazungumza nini. Alafu anaendelea anasema, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye amekukataa wewe usiwe mfalme. Kwa hiyo tunaona kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Sasa dhambi ya uchawi niseme kwamba ni kero kubwa sana katika jamii. Mchawi anapokamatwa watu wanashadidia, wanasema uwawe, uwawe. Na hata maandiko yanasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Kwa hiyo viko vitu vingi ambavyo vinaweza kuonyesha uchawi jinsi ulivyo mbaya. Kwa hiyo mtu ambaye hatii sauti ya Mungu anaitwa ni sawasawa na mchawi. Na maagizo ni mengi ambayo tumepewa. Kuna maagizo ya kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo mtu asiyewaleta watu kwa Yesu, maana yake ndani ya kanisa ni sawasawa na mchawi, anaendelea kuwaroga wengine na kuwaambukiza wengine kuto kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo ni agizo la kuwaleta watu kwa Yesu. Kushuhudia ni agizo, sio hiari, sio kujisikia. Kwa mimi sijajisikia kabisa kushuhudia mtu. Haujisikii kuvaa nguo, huwa unavaa nguo tu, hata kama hujisikii huwezi kutembea uchi. Ni mwajibu wako. Katika Ufunuo 21 ule mstari wa 8 ameorodhesha dhambi mbalimbali na uchawi ameuwekamo, kwamba wote wanaofanya hayo sehemu yao ni katika lile ziwa la moto. Ile Ufunuo 21 na ule mstari wa 8. Hajatenganisha kuonyesha labda kuna ukubwa wa dhambi fulani na hizi ndogo, labda za uongo, za uoga tu, kwamba mimi ni mwoga tu, naogopa hata kumhubiri mtu habari za Yesu. Kwa hiyo ule uoga tu tayari anausema unafanana na dhambi pia uchawi. Anasema hivi Ufunuo 21 na ule mstari wa 8, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Unaona zile dhambi ambazo mtu ungeliweza kuzifikiria kwa mbona haka kadogo tu, uoga tu, kutokuamini tu. Tunaambiwa kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, Mungu anasema hana furaha naye. Kwa hiyo maana yake huwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kule kutokuamini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza ukavisimplify, ukavirahisisha sana, lakini Mungu anahitaji utekelezaji wa maagizo na maelekezo yake. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka, kubatizwa sio swala la kujisikia. Yesu alipokuwa anakwenda kubatizwa hakuwa na dhambi hata tone. Na ndio maana unapokuwa umeokoka, maana yake umetakaswa dhambi kwa damu ya Yesu Kristo, hauna dhambi hata tone, unapaswa sasa kubatizwa. Kila aliyeokoka maana yake ametakaswa dhambi zake zote. Kwa hiyo kinachotangulia ni kuokoka, sio kubatizwa.
Kinachotangulia kwanza ni kuokoka. Ukishaokoka ndio unabatizwa. Kwa hiyo kama ubatizo ulifanyika hujaokoka, ule sio ubatizo, yaani ni maigizo. Tunafahamu maigizo yanavyochezwa, watu wanavyofanya maigizo, wanajipretend, wanajifanyisha kuwa katika hali fulani, lakini kumbe ni maigizo. Kwa hiyo ubatizo wowote uliofanyika kabla mtu hajaokoka sio ubatizo, na unapaswa pia kubatizwa na aliyeokoka. Huwezi ukawa umeokoka alafu ukabatizwa na mlevi, kwamba anakuingiza kwenye maji anakubatiza. Kwa hiyo unaona kuna vitu vinavyoambatana. Wewe umeokoka na anayekubatiza anakuwa ameokoka. Hizo ni kanuni za kiroho katika swala zima la kiubatizo. Haya, twende katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 4. Anaeleza dhambi ni nini. Dhambi ni nini? Kama tulivyotangulia kupata mafafanuzi hapo nyuma, tuone tena nyongeza nyingine. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 4 anasema, kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Unaona, dhambi ni uasi. Kuasi nini? Kumwasi Mungu. Ametoa maagizo, amesema hivi hivi na hivi na hivi, wewe umefanya kinyume, umeasi. Kwa hiyo dhambi ni uasi. Kwa hiyo kama ametoa maelekezo ya kwamba unapaswa kubatizwa unapokuwa mwanafunzi wake, alafu usibatizwe, maana yake tayari unafanya uasi, tayari unakiuka agizo lake. Kwa hiyo tunarudi pale pale katika uchawi na katika kuthibitisha kwamba kutokutii agizo ni dhambi, ni uchawi. Vyote vinabebana kuonyesha ule uzito wa kutii agizo lolote ambalo Mungu ameliagiza. Yako maandiko mengi katika kuthibitisha pia hilo, lakini hayo ambayo tayari ni mfano wa kuthibitisha. Sasa twende kwenye andiko jingine tena lenye nguvu kubwa sana, Yohana sura ya 14. Ili andiko linaweza kuwa limebeba karibia niseme sijui Biblia nzima. Andiko muhimu sana linalotuweza kutupima, tuweze kujipima kwamba je, tunatembea kama jinsi ambavyo ametupa maelekezo, maagizo. Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 6 anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo mtu hawezi kwenda kwa mbinguni kwa Baba mpaka apite njia ya Yesu. Yesu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba. Kwa hiyo tunamfuata Yesu. Yesu alichokifanya, Yesu alichokiagiza, tunamfuata. Kwa hiyo unaweza ukajipima pia mwenyewe kumfuata kwako Yesu. Je, unakanyaga nyayo alizozipita au wewe unapita pembezoni? Yesu alibatizwa, wewe unataka kupita pembezoni unyunyiziwe maji, wakati yeye ambaye amekwenda kutuandalia mbingu amebatizwa maji mengi. Kwa hiyo ni muhimu kujua Yesu ndiye njia. Hakuna dini ambayo ni njia. Wako watu wanasema kwamba na sisi kila watu na njia yao, na sisi ni dini yetu ni hii. Kwa hiyo wanafikiri kwamba kuna dini inayoweza kuwapeleka watu mbinguni. Dini haina mbingu, wala dini haijawahi kumfia mtu. Yesu tu ndo amefia mwanadamu na amekwenda kuandaa makao ili alipo huyo mtu aweze kuwepo. Lakini hakuna dhehebu ambalo limeifia dhambi au limemfia mtu.
Madhehebu yote tunaanzisha sisi binadamu. Hakuna lililodondoshwa kutoka mbinguni. Yote tunaanzisha hapa hapa duniani. Kwa hiyo lazima tujue mahali ambapo Yesu amepita ili tuweze kupita hapo, hata kama panaonekana pana machungu. Ndio maana wakati fulani alisema kwamba kama wametenda haya kwa mti mbichi, je, kwa mti mkavu itakuweje? Kuonyesha ya kwamba na sisi tutapitia njia aliyopita yeye. Kama yeye alizushiwa, tegemea na wewe ukuzushiwe. Kama alitukanwa, tegemea na wewe utukanwe. Maana yake njia aliyopita, yani yatakupata. Kwa hiyo ikikupata usione kitu kigeni. Uridhike ya kwamba napita kwenye njia ya mtangulizi wangu, ya mwokozi wangu aliyosema nitapita. Na hata wanafunzi waliotuwakilisha wakamuuliza swali, je, kikombe kile, ya wakati anawauliza swali, je, kikombe kile nikinyweacho mimi mtakinywea? Akasema ndio. Akawaambia ni kweli kabisa, hamjakosea, mmepatia. Kikombe mnachokinywea mimi na nyinyi mtakinywea. Lakini swala la nani akae mkono wa kuume wa Baba, mkono wa kushoto, hilo watapewa wale waliowekewa tayari. Walioshinda ndio watakaopewa. Lakini swala la kukinywa kikombe, swala la kuyapita mapito ambayo nayapitia, yani mtapitia tu. Yaani hiyo ni haki yenu ya kisheria, kiroho. Na yako maandiko yanayoonyesha jambo hilo. Kwenye Petro kule wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 19 nafikiri mpaka wa 21, anasema hayo ndio mlioitiwa. Kuna sifa gani kupigwa makofi na kuna sifa gani? Anasema kwamba je, lakini kupata mateso kwa ajili yangu au kulaumiwa au kupata mashutumu yoyote, anasema hayo ndio mlioitiwa. Yaani ni sehemu ya wito. Mlioitiwa maana yake ni sehemu ya wito, yaani kupita katika mapito ni sehemu ya wito. Wako watu ambao wakipita katika majaribu wanajiona au wanajihisi kama vile wametenda dhambi. Yaani wanafikiria kwamba wokovu ni starehe. Unatakiwa upite tu, mtu asikuguse, asikuseme vibaya, afanye nini, yani ni starehe tu. Mpaka unaingia mbinguni, maana unaye mshindi. Majaribu unaweza ukakemea, unaye mshindi, basi wanafikiria hivyo. Lakini kumbe hayo ni lazima tuyapitie. Sasa tumuone Yesu anavyobatizwa maji mengi. Mathayo sura ya 3, mistari mingine tunaweza tusiisome yote, lakini angalau tusome mistari ya utangulizi, alafu tutapata maelekezo mengine mengi yanayotoka katika Biblia yanayoonyesha kwa nini kubatizwa maji mengi. Na hiki ni kipengele ambacho tunakutana nacho sana kwenye ushuhudiaji. Unaweza kukuta mtu anasema nimeokoka, lakini swala la ubatizo anasema mimi nilinyunyiziwa tu, nilibatizwa nikiwa mdogo. Kwa hiyo sasa utakuwa na picha au na elimu ya kutosha kuweza kumsaidia ili atoke kwenye huo upofu ambao amefungwa, bado hajafunguliwa kwenye huo upofu, ili aweze kuona, aweze kula chakula kama jinsi Lazaro alivyofunguliwa, alivyofufuliwa, akaambiwa mfungueni leso usoni na mikononi, hiyo sanda hiyo na miguuni, ili ale chakula sasa. Kwa hiyo kuna kufunguliwa. Katika Mathayo sura ya 3 na mstari wa 13 hadi wa 17 tunaona Yesu anatengeneza njia ambayo kila mmoja anayekuwa mwanafunzi wa Yesu anapaswa aipitie. Anasema hivi: wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Kwa hiyo akafuata ubatizo, sio ubatizo umfuate nyumbani, akafuata kwenda kubatizwa mahali penye maji mengi wanapobatizwa. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, Nawe waje kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Kwa hiyo hicho ni kitendo mojawapo pia cha kutimiza haki yote. Bila kubatizwa maana yake utakuwa na upungufu ambao hujatimiza, utakaye kuzuia kuwa katika serikali ya Mungu. Basi akamkubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Maana yake alikuwa ndani huko maji, basi akapanda kutoka majini. Na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua, akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani. Nimeingia mstari wa 4 hapo, sura ya 4 hapo, ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Maana yake ni kwamba alivyotoka tu kubatizwa, moja kwa moja Roho wa Mungu akamuongoza kwenda kufunga. Tayari akawa ameanza kazi, vita ikawa imeanza, majaribu sasa, kuonyesha jinsi ambavyo utakapobatizwa tu, mara baada ya kubatizwa tayari unakuwa umeshaingia katika ulimwengu wa vita halisi ya kiroho, kwamba sasa kweli kabisa umemkimbia shetani na mambo yake yote. Unathibitishwa, unakufa pamoja na Kristo na kufufuliwa pamoja na Kristo kwa tendo hilo la ubatizo, ambalo pia ni kutimiza maagizo. Lina tafsiri kadha wa kadha ambalo linaonyesha jinsi ambavyo kuna ulazima wa mtu kubatizwa. Mara baada ya Yesu kubatizwa akatoa maagizo zaidi ya lile andiko ambalo tulisoma ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, lazima mnifuate nyayo zangu, lakini bado akatoa maagizo. Mathayo sura 28 mstari wa 19 na wa 20. Sambamba na hilo andiko kuna Marko 16 mstari wa 15 mpaka wa 18. Maandiko yote hayo mawili Yesu anatoa maagizo. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri habari njema, mkipata maana yake wanafunzi wakawa tayari, wako tayari wameshakuwa wanafunzi wangu, mkamwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuishika kweli yote. Mara baada ya kubatizwa sasa ndio unaanza kufundishwa kushika kweli yote. Sio kwanza ufundishwe kushika kweli yote afu ndio uje kubatizwa, hapana. Yaani tu mara tu baada ya kuokoka kinachotakiwa kitangulie ni kubatizwa. Alafu sasa ndio uanze kukulia wokovu, kufundishwa kushika ile kweli yote. Kwa hiyo wengine sasa wanataka kwanza anapookoka kwanza afundishwe kuishika kweli yote, akishafundishwa basi sasa ndio aje kubatizwa. Sasa hicho ni kinyume. Ndio maana kila walipookoka watu siku hiyo hiyo hawakusubiri siku kesho wafanye sijui mafundisho gani na nini. Siku hiyo hiyo tu wameokoka, walikuwa wanabatizwa siku hiyo hiyo. Ameokoka tu na maji hapa na wanabatizwa. Hiyo ndio ilikuwa kanuni. Yesu akiwa na wanafunzi wake na mitume wale, ndivyo walivyokuwa wanafanya kuhusiana na tendo la ubatizo. Kwa hiyo tendo la ubatizo ni la muhimu sana katika kumkamilisha mtu awe katika ile hali ya ukamilifu. Ukamilifu. Tukienda katika Luka sura ya 20 na ule mstari wa 3 mpaka wa 8, tunagundua tena Yesu anaanza kuulizwa maswali alafu anakataa kuyajibu. Kwanza anataka wamjibu kwanza, maana walikuwa wanamuuliza maswali kwa mtego, na yeye sasa akataka awawekee na yeye mtego huo kwamba sasa kwanza mjibu hivi, maana jibu mtakalo nijibu hilo ndio litakalo kuwa jibu lenu. Wakamuuliza swali kwamba je, wakamuuliza swali hili, hebu ngoja tulipitie kabisa nisije nikalisema tofauti kidogo. Kuanzia mstari wa 3, kuanzia mstari wa 2, akawaambia wakisema, tuambie, unatenda mambo haya kwa mamlaka gani? Tena ni nani aliyekupa mamlaka hii?
Mstari wa 3, akajibu akawaambia, nami nitawauliza ninyi neno moja. Niambieni, ubatizo wa Yohana, je, ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Wakahojiana wao kwa wao wakisema, kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema basi mbona hamkumwamini? Yaani mbona hamkubatizwa sasa? Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, watu wote watatupiga kwa mawe, kwa kuwa wamemkubali Yohana kuwa ni nabii. Wakajibu kwamba hatujui ulikotoka. Unaona, wanadanganya tu, maana lakini majibu wanayo. Wakadanganya tu, wanajifanya hawajui. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa mamlaka gani ninatenda mambo haya. Kwa sababu wanalojibu, akawaacha solemba, wanang'ang'aa macho hivyo hivyo kwamba mtego tuliomtega ili tumkamate, yeye ndio ametutega sisi, ndio ametukamata sisi. Kwa hiyo hoja yetu hapa ya msingi ni hii kwamba ubatizo ulitoka mbinguni au kwa wanadamu. Ubatizo wa maji mengi ambao Yohana alikuwa anabatiza. Kwa hiyo ulitoka mbinguni. Kwa tafsiri hiyo maana yake ni kwamba kumbe kuna batizo zinazotoka duniani kwa wanadamu na kuna ubatizo ambao umetoka mbinguni. Ili kuthibitisha hayo, tunaanza kupekua Biblia, kutafuta ni wapi ubatizo huu ambao wanadamu wanausema wanaufanya, je, umeandikwa kwenye Biblia? Tunakuta hakuna. Je, na huu umeandikwa kwenye Biblia? Hakuna. Na huu hakuna. Ubatizo ulioandikwa kwenye Biblia uliotoka juu ni mmoja tu wa maji mengi, ambao Yohana alikuwa anabatiza, ndio akambatiza Yesu na Yesu akatoa maagizo. Sasa kanuni ya kutimiza ubatizo, waanze kubatizwa tayari, wakaendelea kubatizwa. Kwa hiyo tunaona vitu ambavyo wanadamu wanaweza wakajitungia vinaitwa mapokeo, alafu wakayaingiza ili yaonekane kama ni vitu vya kimungu, vinapingana na yale ambayo Mungu ameagiza. Kwa hiyo ubatizo ni muhimu ujue, ili kusudi unapomfafanulia mtu pia zaidi ya wewe wa kubatizwa, uweze kumfafanulia katika uhalisia, niseme wa kusababisha uelewa wa kimungu uweze kuumbika. Kwa sababu kuna watu ambao akina Apolo walikuwa wanahubiri lakini hawakuwa na uelewa wa kutosha kuhusiana na Mungu. Ukisoma katika Matendo ya Mitume ile sura ya 18 hasa na ule mstari wa 24 utagundua mpaka mstari wa 28 alikuwa ni mtu wa Mungu, ameokoka. Apolo ni mhubiri, lakini hajafikia vile viwango vinavyotakiwa uelewa wa kiroho. Ndio maana tunaweza tukakuta watu wanasema wameokoka lakini hawajabatizwa. Kwa hiyo tukawaelimisha kama Apolo, basi na wenyewe wakachukua hatua, wakabatizwa, wakaingia katika ukamilifu, wokovu wao ukawa na maana sasa. Sasa katika mstari wa 24 anasema hivi, Matendo ya Mitume 8:18 24 anasema, basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Iskanderia, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Ehe. Naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Prisila na Akila walipomsikia, wakamchukua kwao, wakamkaribisha nyumbani, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi zaidi. Maana yake ikawa zaidi ya pale alipokuwa anajua. Na alipotaka kuvuka bahari aende mpaka Akaya, ndugu wakamuhimiza, wakawaandikia wale wanafunzi wamkaribishe. Naye alipofika akawasaidia sana wale waliokwisha kuamini, wale wachanga waliokwisha kuamini tayari akawasaidia sana kwa neema ya Mungu, kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa Mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo. Sasa hivi sasa imeshazoeleka, kila mmoja anajua Yesu ni Kristo katika upana, hata wale wanaopinga, lakini sasa hivi tayari imeshaeleweka. Lakini kipindi hicho unapoenda kuweka msingi wa imani maeneo, wengi walikuwa wanauliza hivi, Yesu ndio bidhaa gani? Yesu ni mnyama gani? Sio kwamba natania kwamba mtu ajui Yesu ni nani, lakini sasa maswali hayo sio rahisi kutokea. Watu wameshajua, mtu apinge tu, lakini tayari ameshasikia, ameshahubiriwa, anajua Yesu ni Kristo. Kwa hiyo hapa akawashinda wale wapinzani wote kwa kuwathibitisha maandiko. Basi wakajibidi wanyamaze kimya. Kumbe kweli Biblia tulionayo kumbe inasema hivyo hivyo. Tulikuwa tumeiweka tu ndani, kumbe Biblia kumbe inathibitisha kabisa hivi. Basi haya, mtu mmoja majuzi alinitumia barua message, alikuwa anaongea na ndugu zetu wa Kiislamu kuhusiana na uungu wa Yesu. Sasa nikampa baadhi ya maandiko pamoja na hili. Kuna sehemu waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 20 na sura ya 5, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20 anasema hivi: nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Unaona, Yesu Kristo ni Mungu wa kweli na uzima wa milele. Sasa baada ya mtu kusema anaanza kung'aa macho, anaanza kushangaa, kumbe Yesu ni Mungu tena wa kweli tena uzima wa milele. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wako watu wamekaririshwa maandiko fulani na upinzani fulani. Kwa hiyo wanapokuja kufunuliwa na kuthibitishiwa maandiko yanayozungumza uhalisia fulani, mtu anakosa upinzani. Basi tu labda amue kufanya shingo kuwa ngumu, lakini anaona kile kilichoandikwa. Kitakachofuatia ni nini? Atapinga hapo, lakini akiwa ndani nyumbani kwake, akiwa anatafakari, anasema ni kweli, kumbe neno linasema hivi, kumbe hivi. Kwa hiyo anaanza kumhukumu, maana ameona lile neno kwamba hujaliandika wewe, lakini lipo ndani ya Biblia, maana yake Mungu amelizungumza na limeandikwa. Kwa hiyo tunaendelea katika uthibitisho wa Biblia inazungumza nini kuhusu ubatizo. Hakuna mahali ambapo walinyunyiza, lakini palipokuwa na maji mengi ndipo ambapo ubatizo ulifanyika. Katika Matendo ya Mitume sura ile ya 8 na ule mstari wa 35 mpaka mstari wa 39 tunampata tena Mkushi mmoja wakiwa na Filipo. Mkushi huyu, neno Mkushi maana yake ni Mwafrika. Kwa hiyo alikuwa anatokea Ethiopia, ambako pia Wayahudi wengi wakati wanachukua wanatekwa, Hitler amewasambaza, wameuawa. Wengi pia walichukuliwa mateka, walikwenda pia Ethiopia na mataifa mengi, China, wapi wapi walisambazwa, lakini wengi sana. Na ndio maana hivi karibuni kuna Wayahudi waliorudi Uyahudi ambao ni Waafrika weusi kabisa na nini, kwa sababu wamezaliwa Ethiopia. Kwa kuwa ni damu ya Wayahudi, kwa hiyo walirudi miaka ya hivi karibuni, majuzi, wakati tayari sensa ya kuwakusanya Wayahudi na kutoa taarifa ya kurudi kwao. Sasa hebu tuone hapa huyu Mkushi, Matendo ya Mitume 8 ule mstari wa 35, Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachozuia nisibatizwe?
Je, ni mpaka nipate maana yake mafundisho kwanza, mpaka nipate mafundisho nipewe mtihani nishinde ndio nibatizwe? Ni nini? Au mpaka nikulie wokovu kabisa? Ni nini kinachozuia? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame. Wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi, maana ameitimiza haki yote, ametii agizo. Kwa hiyo ikawa ni furaha kubwa kwake, katika kiwango cha kufanya sherehe, cha kufurahia, nimebatizwa, nimebatizwa na mimi sasa. Kumbuka huyu mtu alikuwa amekwenda kuhiji. Ni sawasawa na hawa wanaookoka alafu wanakuwa hawajabatizwa maji mengi. Huyu mtu alikuwa amekwenda kuhiji Israeli. Ametoka Ethiopia amekwenda kuhiji. Sasa ndio alikuwa anarudi kutoka kwenye hiyo hija. Ndio anakutana na Filipo. Filipo anamfuata pale, anaanza kuongea naye. Huyu mtu anabatizwa sasa. Kwa hiyo alipokuwa ametimiza hili ikawa ni furaha kubwa kwake. Kwa hiyo ubatizo ni lazima kwa mtu anayetaka kwenda mbinguni, lazima abatizwe. Ukienda katika kitabu kingine cha Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 23, anaonyesha palipokuwa na maji mengi ndipo ambapo ubatizo uliweza kufanyika. Kwa hiyo ulikuwa unatafuta maji. Tunaposema maji mengi, maana yake ni maji yenye uwezo wa kumzamisha mtu ili azikwe ndani ya maji. Kwenye kikombe uwezi ukaingia kwenye kikombe ukazikwa mle, wala uwezi ukanyunyiziwa ukawa sasa umezikwa, kwa sababu ubatizo unawakilisha kuzikwa mahali pa maji ambapo panaweza kutosheleza kuzika. Na wafurahia sana Wamarekani wanapokwenda kupigana vita, ndani ya majeshi yao huwa wana wamishonari pia. Ukipata historia utagundua ya kwamba hata wanapokwenda kwenye haya mataifa ya Kiarabu na wapi huko, wanatembea na maternity fulani ambayo yale ambayo hayapitishi maji. Kwa hiyo panaweza pakachimbwa likawa kama namna fulani, kama wakaweka ile tent alafu wakajaza maji. Kwa hiyo mtu akalazwa tu kwa mtindo ule wa kuzikwa, maadamu tu viungo vyote vya mwili vimeshazikwa. Hata kama maji maadamu kama vile pipa, ukilikata pipa kwa pembezoni hivyo umelilaza hivi, basi mtu maana yake anaweza akalazwa tayari akawa amezikwa mle alafu anafufuliwa. Kwa hiyo wanapoamua kuokoka huko, wamepigana na mavita na nini na wanafanya na huduma za Injili, watu wana nini, wanabatiza huko huko. Kwa hiyo ndio maana maeneo mengi wanapotoka huko Ukristo unakuwa tayari umeshaingia, watu tayari wanakuwa wameshaachwa, maana hao tayari wameondoka, wameshaacha, sasa tayari mtu ameshakamilika, wamebatizwa na nini, wataendelea kukulia wokovu huko, wanaondoka tayari. Kwa hiyo nijaribu tu kukuonyesha jinsi ambavyo maji ya kuzamisha yanavyohitajika. Ndio maana ukiangalia hata baadhi ya maandiko hapa kwenye Matendo pia Mitume pale, yule askari magereza, wakati Paulo na Sila, ile sura ya 16 na ule mstari wa 16 na mstari wa 30 mpaka wa 34, yule askari magereza akabatizwa pale pale gerezani. Nasema kwamba sasa maji walitoa wapi? Kwa kawaida, kwa kanuni, magereza huwa yanakuwa na mahali pa kutunzia maji kwa ajili ya wafungwa kufulia nguo na kuchotea maji vyovyote vile. Kwa hiyo panakuwa na visima vinavyokuwa vimechimbwa, vimeandaliwa kwa ajili ya kuhifadhia maji. Kwa hiyo mahali popote ambapo pana uwezo wa kuwa na maji ya kuzika mtu, basi yanatumika. Sasa hebu tusome kwanza hii ya Yohana ambayo nimeisema mahali penye maji mengi, sura ya 3 Yohana mstari wa 23. Anasema hivi, Yohana 3 mstari wa 23, alafu tutaruka sura ya 4 tena mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa 23 anasema, Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa. Mahali palipokuwa na maji tele. Sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili tena anasema, kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Kwa hiyo Yesu aliwaachia kwa sababu alikuwa anajua sasa anaondoka, na ndio hawa wako kwenye mafunzo kama chuo cha Biblia, lazima watu wanaokoka na haya batiza, ili kama wakikosea waweze kutoa maelekezo na nini. Kwa hiyo wakawa na kazi ya kubatiza watu wengi wanaokoka, maelfu na maelfu wanabatiza. Nakumbuka kipindi fulani tumekwenda kule Pawaga, tulikuwa mimi, tulikuwa wahubiri watatu, tulibatiza watu kama 200. Tulibatizwa 200, ilikuwa ni zaidi ya 200 pale Pawaga, Itunundu pale. Nilikuwa mimi, Pawa Mwasekaga ambaye sasa ni marehemu, pamoja na mchungaji Chiwata. Kwa hiyo tukawa mmoja amesimama huku, pamoja tulikuwa wanne pamoja na mchungaji mmoja toke alikuwa Mbeya kule, ambaye ndio tulikuwa tunamwacha pia hapo kwa ajili ya kulea hilo kundi sasa. Kwa hiyo tukawa tumejipanga wanne, watu wamepiga foreign huku na huku na huku, wanakuja tunabatiza, tunabatiza. Masista wa Roman Catholic pale na nguo zao walizovaa, sijui shela zao hizo na nini, wanachungulia tu wanaangalia hivi yani, maana washirika wote hao ni wale ambao wametoka kwenye madhehebu yao. Watu 200, ilikuwa si 200 na ngapi waliokuwa kwenye huo mkutano ambao tulifanya hapa Pawaga hapa. Kwa hiyo mahali penye maji mengi panatakiwa watu wabatizwe. Andika Warumi tena sura ile ya 6 mstari wa 3 hadi wa 5, anapoonyesha jinsi ambavyo ubatizo unahitajika, unahesabika kama kaburi, mtu anazikwa. Anasema mkazikwa pamoja naye katika huo ubatizo na mkafufuriwa pamoja naye, ili kwamba siku ile ya ufufuo wote waliozamishwa, waliobatizwa kama Yesu alivyobatizwa, maana yake watafufuka pamoja na Yesu. Kwa hiyo wale ambao hawajabatizwa, ambao wamekataa ubatizo, sijui watafufuka na shetani, sijui watafufuka na nani, maana hawataingia mbinguni kwa tafsiri nyingine. Haya, Wakolosai sura ile ya 2 na ule mstari wa 12 pia anazungumza kitu kama hicho hicho tena. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12 anasema, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Maana yake tendo lile la ubatizo linaashiria au lina tafsiri ya kwamba unaamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Kwa hiyo mtu ambaye hana tendo la kubatizwa maji mengi, maana yake ana imani isiyo na matendo. Kwa hiyo imani isiyo na matendo imekufa. Ili imani yako iwe na matendo, lazima uthibitishe kubatizwa kama Yesu alivyobatizwa. Unazamishwa ndani ya maji, ziko maana yake na kufufuliwa. Haya, yako maandiko mengi sana. Katika Mathayo 7:21 anazungumza habari ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Yesu akasema, si wote wanaoitwa Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbingu, bali ni wale tu wafanyao mapenzi ya Baba yangu. Wengi watasema tulitoa pepo, tulifanya miujiza mingi. Atasema ondokeni, siwajui. Kwa nini hamjafanya mapenzi ya Baba yangu? Kwa hiyo kufanya mapenzi ya Mungu ndio tiketi kubwa ya kukupeleka mbinguni. Maana yake unafanya kile ambacho Mungu anataka. Kwa hiyo ubatizo wa maji mengi ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye hajafanya mapenzi, hata kama mbona nikemea pepo likatoka. Unajua kama umeokoka na ukakemea pepo na hujabatizwa, sio kwamba pepo litakataa kutoka, kwamba wewe hujabatizwa siwezi kutoka. Litatoka. Lakini bado hujafanya mapenzi ya Mungu, unatakiwa kubatizwa. Kwa hiyo wako watu ambao wakifanya huduma, anaona jambo fulani limefanyika, muujiza fulani umefanyika, anafikiri kwamba ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Kumbe tiketi hasa ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Unaweza ukatumiwa kama chombo, lakini bado ukawa kibao tu cha kuonyesha watu kwenda mbinguni, lakini wewe uende mbinguni. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu, pia ubatizo ni mapenzi ya Mungu. Waefeso sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 6 anaonyesha jinsi ambavyo ubatizo ni wa aina moja. Anasema imani moja, ubatizo moja, kila kitu moja. Maana yake ubatizo ni wa aina moja. Hakuna si ubatizo wa kuruka moto, si ubatizo si wa kunyunyiza, si ubatizo wa kusema tu neno kwamba nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu, tayari tumebatizwa. Kwa hiyo watu wametengeneza vibatizo batizo vya aina mbalimbali vingi, lakini ubatizo ni wa aina moja tu.
Sasa lazima kuhakiki huo katika maandiko kwamba ni upi, basi maana yake ni huo wa maji mengi. Katika Wagalatia 3 mstari wa 27 anasema kwamba wote waliobatizwa kama Yesu alivyobatizwa katika Kristo Yesu, maana yake wote wamemvaa Kristo. Kwa hiyo wote ambao wamebatizwa kama Yesu, hao ndio wanathibitishwa ndio wamemvaa Yesu. Wengine wamevaa dini. Ili umemvaa Yesu, Yesu ni umemvaa, maana yake uko ndani yake, yuko ndani yako. Lazima ubatizwe maji mengi kama Yesu alivyobatizwa. Na ndio maana kubatizwa kama Yesu alivyobatizwa kunaonyesha kwamba wewe umemilikiwa sasa, ni miliki yako. Ni miliki yako. Utasikia mtu anaitwa mtoto wa fulani. Kuna vigezo vinavyothibitisha huyu ni mtoto wa fulani. Hili ni shamba la fulani. Hii ni nyumba ya fulani. Huyu ni mke wa fulani. Huyu ni hivi. Kwa hiyo maana yake kuna kuonyesha ule umiliki kwamba wewe ni wa. Ili uonekane wewe ni wa Yesu, lazima ubatizwe kama Yesu alivyobatizwa. Ndio maana wale wa Israeli walibatizwa wawe wa Musa. Andika Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema walipopita katika yale maji, ilikuwa ni mfano wa ubatizo kwa tafsiri hii kwamba juu yao kulikuwa na wingu. Lile wingu likawa limewafunika. Alafu yale maji ambayo Musa alipiga fimbo katika katikati, ingine kaenda mkono wa kushoto na mwingine kulia, alafu yakapandisha kama mlima, yakatengeneza kama chuguu mlima. Alafu juu lile wingu, alafu wao wakapita mle ndani. Sawa sawa na kuingia kaburini. Najua ile makaburi ambayo pia walikuwa wanatumia mara nyingine kama kwenye mwamba, kwa hiyo mtu anaingizwa. Kwa hiyo ilikuwa ni tafsiri ya kaburi. Kwa hiyo anasema kwamba walipopita katika maji, juu yao kuna wingu, anasema wakabatizwa wawe wa Musa. Na ndio maana hakuna Mwisraeli aliyeweza kusema na ufunuo sio na jambo fulani, ni mpaka Musa atoe maelekezo, tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa hiyo Mungu anazungumza na Musa, Musa ndio anazungumza na wale watu, anawaambia cha kufanya. Hawakuweza kufanya chochote bila Musa. Na ndio maana Musa alikuwa ni kama Yesu wa Agano la Kale. Ni kama vile Agano Jipya, maana yake ni kwamba hakuna chochote tunachoweza kufanya bila maagizo na maelekezo ya Yesu. Yote yanayofanyika, yote mwongozo alioweka, amepata wanafunzi wanajua walioyafanya, na ni kila kitu maana yake ni kutoka kwake. Hakuna utakachosema kwamba wewe ni cha kwako hicho umebuni, umeanzisha. Ni lazima kiwe na maelekezo kumetoka kwa Yesu. Kwa hiyo ndio maana Musa, wale watu wa Israeli wote wakawa chini ya miliki ya Musa, kama sisi tulivyo chini ya miliki ya Yesu, kwa sababu tumebatizwa kama Yesu alivyobatizwa. Kwa hiyo ili uwe chini ya miliki ya Yesu lazima ubatizwe. Nje ya hapo wewe utakuwa pending, utakuwa pembeni, pembezoni, hautakuwa ndani ya miliki ya utawala wa huyu Yesu. Lazima ubatizwe maji mengi. Haya, katika andiko la mwisho ni Ufunuo 22 na ule mstari wa 18 na wa 19. Ufunuo 22 mstari wa 18 na 19. Nitamaliza kwa andiko hilo ambalo linasema kwamba usiongeze neno lolote wala usipunguze neno lolote ndani ya kitabu hiki cha Biblia. Hauruhusiwi kujiongezea kitu au kupunguza. Anasema ukiongeza, maana yake hukumu yako itawekwa kuwa kubwa juu yako. Ukipunguza, sehemu yako itaondolewa katika ule mji mtakatifu, maana yake hautaingia. Kwa hiyo huruhusiwi kuongeza wala kupunguza, unatakiwa kufanya sawasawa na yaliyomo katika Biblia. Na ndio maana tunapaswa kusoma katika undani wote na kujua yaliyoko ndani ya Biblia ili tuweze kuyaishi, tuweze kuyatii, kuyatekeleza yote tulioambiwa kwamba tumepewa maelekezo, fanya hivi, fanya hiki na kile, tumika hivi, tumika hiki. Kwa hiyo ukifanya kinyume, basi umejichomoa mwenyewe kutoka katika milki ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndiye amekwenda kuandaa mji mtakatifu watakaoingia washindi tu. Sio wote, ni washindi tu. Kuokoka ni mwanzo wa safari. Sasa je, safari hiyo unayosafiri Je, unabatizwa maji mengi? Unafanya mapenzi ya Mungu Baba? Au unatengeneza mapokeo yako na mawazo yako ili watu wayafate? Hiyo haitakuwa njia ya kwenda mbinguni, itakuwa ni kichochoro ambacho hakiwezi kukufikisha mahali popote salama. Basi baada ya hapo ni ruhusu sasa chombo cha